Tafuteni mita ambazo watalipa jinsi wanavyotumia. Mwekeni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika, mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia.
Maelekezo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tutoke kama wizara na mamlaka zetu za maji, twendeni tukawekeze kwenye prepaid meter. Hiyo kazi tunaiweza na tunaiweza sana na tumekwisha ianza kwa vitendo. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu.
Naitwa Rita Mary Rwabulinda, ni mkurugenzi wa biashara DAWASA. Tunataka kuwapa habari njema wateja wetu kwamba kwa sasa tumeanza kufunga mita za prepaid ambazo ni mita za malipo kwanza. Mita hizi kama ambavyo wateja wetu mnafahamu, zitakufanya uweze kupanga bajeti zako kulingana na matumizi yako, lakini pia zitakuondolea mashaka ya matumizi, lakini pia zitakusaidia kama kuna matumizi ambayo sio ulioyapanga nyumbani, kwa watu ambao umewaacha nyumbani, utaweza kuya control. Tumeanza kufunga mita hizi kwa baadhi ya wateja tukiwa katika kipindi cha majaribio. Baada ya hapo ndo tutaweza kuanza kufunga kwa wateja wengine. Kwa hiyo wateja tunaowafungia ni wateja wote, wateja wa majumbani wanaofanya biashara na wateja wengine wanaofanya biashara kama mahoteli. Kwa hiyo tunaomba mkae tayari kwa matumizi ya mita za malipo ya kabla. Faida tunazotegemea kuzipata kwenye mita hizi za malipo ya kabla, kwanza zinakusaidia mteja kupanga bajeti yako. Kama umepanga matumizi ya mwezi huu ni maji ya shilingi 10,000, utanunua maji ya shilingi 10,000 tu. Kazi itabaki kwako kuhakikisha hayo maji uliyoyanunua nyumbani kwako wanayatumia inavyotakiwa. Lakini pia itakuondolea bugdha za mara kwa mara za sisi tumekuja kusoma, hatutakugongea gate kusema kwamba uje uhakiki usomaji, kwa sababu kile unachokinunua ndio kile utakachokipata. Kwa maana hiyo, tutakuwa tumeboresha huduma kwako, lakini na kwa DAWASA tutakuwa tumeboresha huduma yetu, kwa sababu hatutahangaika tena kukutumia meseji za kukukumbusha kulipa, hatutahangaika kutumia meseji za kutumia bill. Tutakuwa tumepunguza gharama kwetu, lakini na kwako tutakupunguzia gharama.